Kwa na session tutakuwa tunazungumzia life balance au namna ya kubalance maisha yako yawe katika uwiano kwenye maeneo mbalimbali. Nesi mmoja nchini Australia anaitwa Bronnie Ware alikuwa anafanya kazi kwenye kituo cha watu wenye magonjwa wanaokaribia kufariki, na kazi yake ilikuwa ni kulea wale wagonjwa ambao wamebakiza takriban wiki 12 kabla hawajafariki, na alifanya hiyo kazi kwa miaka takriban 25. Sasa kila mgonjwa alikuwa anakaribia kufa alikuwa anamuuliza swali, ungepewa fursa ya kuishi tena duniani ungefanya nini cha tofauti? Je, ungeishi kama ulivyoishi au ungeishi tofauti? 98% ya watu waliowauliza walisema ningepata fursa ya kurudi utotoni au kwenye utu uzima wangu nikaishi tena, ningeishi tofauti kabisa na nilivyoishi. Swali la pili akauliza, ni kitu gani ungefanya cha tofauti? Wakawa wanamwambia. Kwa ndani ya miaka 25 wakawa wanachukua yale mambo ambayo watu wanasema natamani ningeyafanya kabla sijaondoka duniani. Baada hapo akaandika kitabu chake kinaitwa Majuto Matano ya Watu Wanaokaribia Kufa, Five Regrets of the Dying. Sasa nitazungumza majuto matano ili ninapojenga msingi wa somo langu ujitahidi na wewe usiwe katika watu watakaojutia juto lolote kati hayo. Na haya ndio mambo ambayo watu wanapokaribia kuondoka duniani wanayatamani sana kama wangeyatilia mkazo, lakini muda unakuwa hautoshi, muda umewaishia. Hata kama wakilia wakifanyaje, hawana hiyo nafasi ya kurekebisha tena. Jambo la kwanza ambalo walijutia, wanasema ningetamani ningekuwa na ujasiri wa kuishi maisha ninayoyataka mimi na sio yale ambayo watu wanayatarajia. Hilo ndio lilikuwa juto la kwanza watu walikuwa nalo. Kila mmoja aliyemuuliza alikuwa anasema kwamba niliishi kwa matarajio ya wengine badala ya kuishi maisha yangu mwenyewe niliyokuwa nayataka. Na wengi aliowauliza walisema kwamba takribani wakiangalia walichokuwa wanataka kukifanya na kile walichokifanya ni 50% tu ya mambo walikuwa wanatamani kufanya kwenye maisha yao ndio ambao walifanikiwa kuyafanya. 50% iliyobakia hawakuweza kuyafanya, si kwa sababu hawakuwa na uwezo, ila kwa sababu walikuwa wanaishi kwa kutegemea opinion za watu wengine. Wavae nini, waishi vipi, wakae wapi, ilikuwa inaendana na matarajio ya watu wengine badala ya wao kitu ambacho wanakitaka. Kwa mwisho wa siku wanagundua kwamba muda wa kuishi duniani umeisha, na wenyewe hawajaishi maisha yao, wameishi maisha ya watu wengine, lakini hawawezi tena kurudi na kuanza upya. Juto la pili ambalo walilisema, walisema kwamba natamani kufanya kazi kwangu kwa bidii kusinge nifanya ni wasahau watu ninaowapenda. Hili ndio lilikuwa juto la pili. Natamani, ingawa kufanya kazi kwa bidii ni kuzuri, kubidiika kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye taaluma ni jambo jema, lakini wanasema natamani hiyo bidii isingenifanya niwasahau watu ambao ninawapenda katika maisha yao. Na katika hili alikutana na kina mama wengi sana, na kina mama wengi katika juto hili walisema kwamba muda ambao walihitaji kubondi na watoto wao wakiwa na umri fulani, hawakuwa na huo muda na watoto wao. Matokeo yake watoto walikuwa, lakini wakakosa kuconnect nao.